Wa Meru. Nataka huyo mama ama mimi kama Nuru Okanga tunataka huyo mama apewe nafasi afanye kazi yake. Tafadhali watu wa Meru. Huyu mama ni mama mungwana. Na mimi sitetei Kawira kwa sababu ati wengine wanasema Kawira ameniona kando. Kama ataniita nitaenda na mtaona picha. Wenye Oscar Sudi aliniita si nilienda.
Yes.
Tumeona picha.
Yes.
Pia Kawira akiniita kesho
Ndio kweli.
Unaenda?
naenda Meru.
Tunaenda Meru si
Yes, of course.
Mtu anakula na akili yake.
bali. Ni dhao tu, ni dhao.
Mimi nakula na ulimi yangu. So mimi nataka Kawira, Senate pea Kawira nafasi. 2027 wananchi wenyewe wataamua. Hapo nimetoka. Mada ya Jimmy Wanjigi.
Ai, wanafanya baya.
Jimmy Wanjigi, wewe ndio unajua wanafanya mbaya.
Tuendelee.
Relax.
Kuongea mheshimiwa akiongea bwana.
Mambo ya Jimmy Wanjigi. Tunajua watu wa Mount Kenya venye wanakaa. Tunawajua venye wanakaa. Na tunajua Mount Kenya since independent mumekuwa kwa serikali for long. Rais Kenyatta alikuwa rais 15 years.
Yes.
Kibaki amekuja 10 years.
25.
Uhuru amekuja 10 years.
35.
Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya pamoja na Jimmy Wanjigi. Mimi siogopi. Pamoja na Jimmy Wanjigi. Kwanza Jimmy Wanjigi atokelezee atuambie hiyo trillionaire ati ndio bilionea, trillionaire. Ako na
Trillionaire.
Trillionaire.
Yaani ako na pesa ya
Trillionaire.
2 trillion.
ako na pesa ya kushinda Raila.
Ako na 2 trillion. Atuambie alikuwa anafanya biashara gani?
Imetoka wapi?
Alikuwa anauza nini?
Unajua ni
Ndio akafikisha hiyo 2 trillion. Na mimi hata kwa account sina 10 bob.
Anashinda utajiri wa Kenya.
Yaani kuna mtu ako na trilioni 2 kwa akaunti yake na kuna mtu hana 10 bob kwa M-Pesa. Trillion.
Lakini sasa hivi wewe kaka.
Wewe. Mr. Speaker, Jimmy Wanjigi ni Mkenya kama mimi. Kitu ya kwanza, Jimmy Wanjigi atuangalii mambo ya Mount Kenya. But tunataka tuambie hii government. The first round kwa muda yote zile government nimesikia wameshika Jimmy Wanjigi kwa hii serikali. Na Jimmy Wanjigi alisamoniwa DCI akajipeleka mwenyewe. Na ndio nimeona serikali ya Ruto haitambui tajiri, haitambui maskini.
Haitambua huyu maskini.
Jimmy Wanjigi ni mtu wa pesa, pesa yake ingemtoa jana.
Bilionea, bilionea.
Lakini Ruto alisema huyo mtu akae seli, alale huko, kunguni zimuume, umbu zimuume, kesho saa 4 aende kotini.
Alale huko. Ah, huyo alikuwa amewekwa special.
Aliumwa na umbu huyo.
Sailala ndani.
Aliyeko special.
Special gani?
Wewe
Wewe unajua special wewe?
Huyo ndo special.
unajua huyu ni wa wapi? Unajua ni wa wapi?
Huyo ndo akuwekwa special.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Aliyeko special.
Mimi kama Nuru Okanga, Ruto wewe tafuta pesa. After 3 days rudisha Jimmy Wanjigi ndani.
Ai, hapana.
Baba anaenda AU na hana pesa.
Hapana.
Oh, yeah,
Baba anaenda AU.
Wanjigi wachana na yeye.
Baba anaenda AU.
Wachana na Wanjigi.
Songa bwana.
Nani?
Huyu ni mheshimiwa.
Baba Raila Odinga.
Yes.
Musalia Mudavadi ndio chief campaigner wa baba.
Yes.
Na pesa hakuna.
Yes.
Na Jimmy Wanjigi ako na trilioni 2.
Alitoa wapi?
Kwani hajaishi kumsupport hizo siku zingine?
Shika Jimmy Wanjigi mara 10. Pesa ya kampeni imetosha.
Nuru, nikuulize, hajaishi kumsupport hizo siku zingine?
Bana nyamaza yawa.
Si utakuja useme.
Hajai msupport hizo siku zingine?
Wewe utaongea.
Bwana, unajua nyinyi watu wa Mount Kenya
Utaongea wakati yako.
Mmechanganyikiwa.
saa hii mmechanganyikiwa jumuiya, mko na deputy yenye haina tishu kwa choo.
Hatujachanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, sisi tuko sawa.
Ofisi ya Gachagua haina tishu kwa ofisi.
Tuko sawa sisi.
Ofisi ya Gachagua haina maji.
Tuko na maminista bado.
Minister gani?
Tuko nao. Tuko na land.
Treasury iko. Treasury iko Nyanza.
Tuko na land.
Utapewa namba uongee.
Nyamaza.
Wacha aongee.
So, mimi nataka niseme hivi.
Sauti yako itasikizwa. Nyamaza.
Mimi kama Nuru Okanga, mimi sioni ubaya ya Ruto kushika Jimmy Wanjigi.
Of course.
Hakuna makosa naona hapo. Hakuna
Yes.
Kulikuwa na makosa.
makosa iko wapi?
Hakuna.
Makosa ilikuwa.
Mimi wakati nimeshikwa mara mingi sina kwanga nashikwanga tu nawekwa ndani natoka.
Yeah. Yes.
Pia Jimmy Wanjigi ni raia kama mimi. Katiba yenye Jimmy Wanjigi anatumia hii Kenya ndio katiba yangu.
Yes.
Nikifanya makosa Nishikwe.
Baba amesema ashikwe.
Yeye akifanya makosa ashikwe. Na mahali baba ameenda ata amekataa maandamano na wewe unapanga maandamano.
Hapo iko sawa. Sherehe
Wewe ni nani?
Unajua Raila ni mjanja, alianza kupima Wanjigi kumbembeleza.
Eh.
Wewe enda tu DCI, enda tu. Baba ni mjanja. Baba akili ya Raila alikimbia kwa Jimmy Wanjigi mbio.
Oh, ile 10 million ya Raila.
Raila ni hiyo ni 10 million wamewekea Raila direct kwa kaunti yake.
Ya Raila. Raila ya kampeni. Ya kwenda Uganda.
Direct Uganda direct, Rwanda direct, Tanzania by direct.
Ya kwenda Rwanda. Wanjigi, tumia akili Wanjigi sasa.
Shika uongee.
Tebe.
Tafadhali usiku wa manane, don't.
Wewe toka nani? Oya.
Toka usiku toka.
Toka mbele ya kamera bana.
Haya. Huyo pia anachukua songa huko kidogo. Haya. Asanteni sana watu wa media na bunge ya Jacaranda. Mimi nitaingia kwa mada ya huyu mama ambaye anaitwa Kawira Mwangaza.
Hakuna watu wengine wanawasha nini toka.
Huyu mama nikikaa chini nahurumia huyu mama sana, kwa sababu mama wakati amewekwa kwa ofisi, kwanza wakati Synovate ilifanya utafiti ikaweka huyu mama top 4 kwa magavana wote, kuonyesha huyu mama ni mchapakazi.
Yangu inaisha bana.
Lakini ile kitu inakula huyu mama kutoka Meru. Mimi nataka niambie watu wa Meru, na mimi nashukuru kwa wale ambao wamenisupport, wamenipigia simu kuniambia nimetetea mama na nitaendelea kutetea mama. Nataka niambie watu wa Meru kama hawajui, for information niko nayo kutoka Meru, na lazima hii kitu tuachane nayo.
Ana record na simu. Kamera nikaa ilizima.
Atu watu wawili bwenyenye wa kule Meru, Munya na Kiraitu Murungi, waliomba huyu mama tenda za barabara. Huyu mama akasema siwezi patiana tenda kwa mabwenyenye, akawanyima. Sasa Kiraitu Murungi na huyu Peter Munya
Munya.
Huyu mtu mwambie aache ujinga.
wameweka ma MCA kwa mfuko,
Ni time ya kurekodi.
wanawapatia pesa 10,000 10,000 wakuje kwa bichi huyu mama wamsumbue.
Yeah.
Mimi nataka niambie nyinyi ma MCA wa Meru, kuweni wale watu wameenda kwa shule, msikuwe watu wajinga, msikuwe watu ambao hawajaenda hata nasari.
Ati amesema nani? Huyu ndo anaongea wa mwisho. Anafunga. Anafunga.
Peeni huyu mama nafasi afanye kazi yake. 2027 wananchi wataamua.
Oza, oza.
Hiyo ndio katiba yetu inasema.
Oscar Sudi amepigia
Mama amepelekwa Senate, hii ni mara ya tatu. Hata wanaume hawana aibu, na ni kama hawa wanaume wote hawana pandi,
simu yangu imezima.
Shenzi Oza,
wanatembea makende tupu.
Hii simu yako haina nini?
Mwanaume mwenye ako na akili, mwenye anaamuka anaenda anaoga, anarudi kwa nyumba, anatangulia kuvaa pachama, anaongeza longi,
Simu yako haina light. Nunua simu, fungua simu.
Oh.
anaweka mshipi, anaweka vest, anaweka t-shirt.
Hmm?
Hawezi fanya ujinga kama hiyo.
Oh.
Yes.
Ama MCA wa Meru wako na mili mbili, moja ni ya mwanamke, moja ni ya wanaume. Wananyesha,
Ufala aje.
wako na ujinga, Mr.
Si nini inawaka?
Speaker, ya hali ya juu.
Eh.
Mumepeleka mtu kwa Senate mara mbili, Senate ikitupilia hiyo mswada mbali, tena mnabeba mara ya tatu mnarudisha huko Senate.
Acha aongee.
Mimi nasema hivi, bado hiyo kitu inaendelea saa hii. Mimi naambia Senate hiyo takataka tupilieni mbali, huyo
Nani?
Mbali kabisa.
mama aingie kwa ofisi.
Ashaongea si atampigia tu.
Watoe deputy governor.
Na kama masenate pia mtawekwa kwa mfuko, tutakuja hiyo Senate.
Tunapeleka mbio.
Ile jenzi mlitokea chini, mtakosa mahali pa kutokea.
Nini? Hiyo ni pesa kidogo sana.
Hamtaenda underground.
Tunataka huyo mama apewe nafasi yake, amechaguliwa na independent.
Sasa haina kitu.
Hata wao ma MCA za speaker hawana adabu.
Hata utafanya 1 2 3 ustukie imeisha.
Mama aliangusha mtu wa UDA, mtu wa Jubilee, mtu sijua URP,
URP, PNE ODM na PNU.
PNU, Jubilee yote chini, independent.
Eh.
Mama ameingia, bado anazungusha mama, wanazungu na huyu mama hata venye songa songa amesema ashuki nywele.
Hmm? Ah, tuongee tena.
Ana gharama nyingi. Sawa. Haya.